Wa popular city lawyer Matthew Kyallo amekuwa shot, na story ni ati amekuwa shot pale Lang'ata Road. Amekuwa shot between Catholic University na Brookhouse na ili happen at 7:30 PM. Sasa the manner which alikuwa shot ni kama tu ile ya Ong'ondo Were. Unasikia mazee, lawyer alikuanga kwa gari anaendesha, mtu akakuja kwa nduthi akampita, akamfikia kwa kioo, alafu akamgun down. Wakili amededi instant, alafu huyu mwenye saa alikuwa kwa nduthi aka speed off akaingia ingia kuingia ingia mazee, unajua kama kawaida lazima kukuwe na traffic hapo hivyo, watu mazee wakazane kupita pita hapo hivyo mazee, kujaribu kunavigate. So mazee, hivyo ndio vile kuko na nikicheki mazee ile tu maana ya Ong'ondo Were ya kushutiwa hivyo na mtu wa nduthi. Pia nikiangalia bado 7:30 PM ndio Ong'ondo Were alishutiwa na bado ndio Matthew Kyallo amekuwa shot. Na kuna story mazee, unakumbuka day fulani Chebukati before Genye alikujanga akasema ati ile time fulani sasa before announce matokeo ya 2022 kuna mabazenga watatu wenye walitumangwa na gava ya Uhunye as at then waende wabongeshe Chebukati ajaribu kualter matokeo in favor of Rao. So story ni ati ilikuanga Amos Wako, Raphael Tuju, alafu sasa apparently pia huyu Matthew Kyallo alikuweko hapo hivyo kwa hiyo mbugi yenye ilifaa kwenda kuongelesha Chebukati. So mazee, nikiangalia Matthew Kyallo alikuanga a renowned author, alikuanga ni lecturer pale hivyo University of Nairobi na bado KSL huko hivyo ni Kenya School of Law. Alikuanga pale bado anashikilia Bachelors of Law, hiyo ni LLB with honors and a Masters in of Laws. Yani ni bazenga tu mazee mwenyewe alikuanga ni smart. So hapa hivi mazee na cheki tu wa Kenya wanatremka tu wakisemanga zile za rest in peace wakili, rest in peace wakili, rest in peace wakili. But pia kitu inashangaza watu ni assassination Kenya inaendelea kukuaje juu huyu si ni mtu wa pili ameassassinatiwa hii mwaka? Kama wa pili anaweza assassinatiwa inamaanisha bado mwingine pia ataweza assassinatiwa. Well, aidhuru, rest in peace wakili.
Chini.
Nataka kuambia huyo mwenye ameangusha Mkamba chini, wewe tafuta kwenye utapotelea, kwa sababu sisi vita yetu si ya bunduki, my dear friend.
Roga huyo mtu.
Hey. Hata unaangusha lawyer Mkamba chini, lawyer na aende tu hivyo unrewarded, na ni mtu amekula vitabu kwa Kenya School of Law.
Amesoma.
My dear friend, wacha tukalambe ile asali yetu pale mlima pale Mua Hills. Tukifika Mua Hills, wewe wewe ile marisasi utaekelea ya matako wewe, utaenda huko ufanyia wengine kupiga matako hivi marisasi kama ni kama kiumo, ni kama laana inaitwa kiumo, utapigwa risasi zaidi wa dhati, utafanya another act kama hiyo mahali, utalimwa marisasi na utajua ni ile laana yule Mkamba.
Mkilamba sana nini na hapa?
Unasikia wewe mwenye alifanya hiyo kitendo, tafuta kwa kupotelea. Si unaona after Kimani Kimalongo vile alisifia, oh, akasema vijana wa Gen Z hata mkikufa hamuna shida, sijui bla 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 bla. Wale mambo imemtembelea. Tulienda kwa maombi kwa sababu kuna vijana wetu wa Mlolongo 3 hawajatujui kwenye wako mpaka wa leo. Hatujui. Familia mpaka wa leo ziko na majonzi, zinalia na hakuna haki imetendeka. Ni kuambiwa saa yote investigation zinafanyika. Investigation inafanyika. Investigation haziishi. Wakati ule mbunge alitandikiwa marisasi pale ya matako pale hii Ngong Road pale, si within just 24 hours conclusion was done for the report na investigation ikafanywa haraka. Kwa nini watoto wa watu wakiuliwa kwa njia za extrajudicial cases na murder cases hakuna uchunguzi unakamilika? Tunaambiwa tu uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea. My people, let me tell you, hakuna damu ya ujinga na damu mbaya kama ya binadamu. Kama mjuangi hii kitu, damu ya binadamu inalianga, hata ikiwa kwa mchanga inalia tu yenyewe, inalia tu. Si mliona juzi mwezi hapa lunar eclipse, watu wakiwa wamechora hapa wanalia, si mliona? Ama hamkuona? Hamkuona Rex Masai akilia kwa lunar eclipse? Si mliona Boniface Kariuki akilia kwa lunar eclipse? Tukaona Albert Ojwang akilia kwa lunar eclipse. Si mliona? Now, let me tell you, mimi I'm a scientist by nature. I'm a chemical engineer and I'm a scientist and I love science. Whenever we have a lunar eclipse, the purpose of having a lunar eclipse inakuwa ya kusafisha mwezi. Ndio iweze kufanya nini? Kuluminate mwangaza zaidi. Ikuwa na ile mwangaza safi. Lakini hii at this time round ilikuwa inatuma signal ya kwamba Mungu pale juu amekasirika.
Amesirika.
Na amekasirika na amemwaga laana kwa hii Kenya yetu. Si wafichi. Ndio maana naona mapasta wengine hata sasa wameshindwa na kuomba. Wanaomba mvua hainyeshi.
Wanaombea magonjwa haiponi. Wameanza kukimbia huko sasa hata kupewa kula mandazi State House sasa. Wamekuwa mambroka. Si mnaona? Si mnaona wameanza kuwa mambroka hata mabishop. Kwa sababu nini? Mungu amekasirika. Na hii ni ile nchi ambayo among all the countries within the African continent, hii ndio ile nchi ambayo ilikuwa imetengwa na Mungu peke yake. Nchi ambayo ni takatifu, nchi ambayo iko na amani. Up this whole country with the entire continent of Africa haijawahi kuwa na vita ama kufahamiwa, si ni kweli? Kenya haijaifahamiwa. Jiulize kwa nini pale Tao ilitangwa GPO. Hujaijiuliza maswali kwa nini ilitangwa GPO pale Posta? Do you know why? Do you know why ilitangwa GPO?
Tuambie.
Juu sisi tuko center. Ukichora sahi map ya equator, sisi tuko center, tuko kwa equator katikati. Ndio maana kila nchi yote inatoka kila pembe yote inaleta maofisi wapi? Hapa Kenya. Sasa hata ukitaka kuona nchi yote hata zana za vita, Amerika ikitaka kupigana lazima itumie airways za Kenya. Hii ndio holy battle, the central point of the globe. Hebu mfanye research. Nawaambia ukweli. Ndio maana inaitwa GPO. Geographical Center of the globe.
Okay.
Yes.
Si corruption.
Kwa pamoja.
Si corruption.
Lakini hapo ni maelekezo kidogo. Jamii ya malana.
Hey, wa Kenya, mmesikia hii? Malawyers wameanza kumadwa Kenya. Kuna lawyer fulani ni kama alikuwa targeted mazee, sijui. Amepigwa marisasi pale hivyo Karen, eh? Anaitwa Matthew Kyallo. Kama kuna babako ni lawyer ama ni anko yako ama ni bwanako na unatafuta pali yako, just jua alikuwa shot pale wapi? Pale Karen. Yani walimtarget wa mazee wakamfinyia mahali wakampiga marisasi na akaondokea. Huyo lawyer anaitwa Matthew Kyallo, picha yake anaiweka hapa hivi.